Ishia hapo ama tutegemee kushuhudia?
Thank you na usajili zitakamilika ama zitakoma dirisha la usajili likifungwa. Kwa hiyo kwa sasa milango iko wazi, unaweza ukampenda mtu ukamsajili. Kuna mtu unaweza ukamwona huyu mbona kama Bobish, siwezi kwenda naye, ukamnyoa. Kwa hiyo thank you zitakamilika dirisha likifungwa, na welcome zitakoma dirisha likifungwa.
Kuna yule mchezaji kocha anamtaka yule X Factory, bado mko sokoni kumtafuta?
Nani?
Mchezaji X ambaye kocha anamhitaji, bado mko sokoni kumtafuta?
Mchezaji gani?
X Factor.
Nitawakutanisha na mwalimu mumuulize vizuri.
Najaleta kwani ile inaitwaje?
Nitawakutanisha na mwalimu, vuta subira.
Mwalimu alisema kwamba
Alikwambia wewe?
Kwenye interview ambayo ilifanywa.
Sasa mimi nakukutanisha naye mwalimu, uzungumze naye mwenyewe.
Aleta mapendekezo.
Kuhusiana na X
Anaweza akakutajia mpaka jina pengine. Kwa hiyo usikate tamaa.
Semaji langu hujampa jina la
Swali litunze. Nani?
Tunaenda na ukuta gani Simba?
Nangu, hujampa jina la nani na
Ukuta Eriko ushaondoka.
Nangu. Anangu.
Eriko umekufa sasa hivi.
Ukuta wa Eriko umeondoka.
Mwingine ukuta gani?
Yule ni The Rock. Yule.
Nangu.
Nangu nitamtafutia.
Ila ukuta
Ila ukuta wa sasa hivi
Kwa sasa ni Mpalianda, lakini baadaye nitamtafutia jina lake safi tu. Ila kwa sasa tunatumia Mpalianda.
Hiyo nyundo haingie semaji. Nyundo haingie hapo.
Nyundo.
Nyundo hata kigonga nyundo haiwezi kuingia. Yaani hata kuja na nyundo kigonga hapo kwenye huo ukuta hautoboki. Leo kujibu.
Wamejibuje?
Kwenye vichwa vyote viwili ambavyo unavijua wewe.
Wamesema vichwa vyote viwili wanapiga vichwa vyote viwili.
Vichwa vyote vile ambavyo unavijua.
Wanapiga.
Serious?
Mbagala leo amesema.
Mbagala
Mwambieni bwana vichwa vyote viwili ambavyo yeye anavijua sisi tunapiga. Vya nyuma ya mgongo. Vya nyuma ya mgongo vyote vichwa vinapiga. Kujibu semaje?
Serious?
Wamesema ndio, video zipo.
Kasemaje? Tukuwekea uone?
Nikusikilizishe? Vichwa vyote viwili.
Vichwa viwili.
Ake Mungu.
Kweli.
Mbona umeshtuka?
Mbona umeshtuka sana?
Mbona umeogopa?
Mbona umeshtuka sana?
Nimeogopa. Wanataka kweli kichwa.
Hivi hapa.
Si hapo amesema.
Tuliposema tunapiga kichwani, tulimaanisha shughuli zote za msimu wetu, kuanzia mechi ya dhidi ya wananchi.
Sawa.
Mmepokea?
Kichwa kipo. Kichwa kipo.
Cha kwako wapige.
Tutawapa. Kichwa kipo. Kichwa kipo. Kuna vitu sio vya kunyimana.
Mtajimana.
Mtu anataka kichwa, unamnyimaje bwana? Tampa.
Atawanyima vyote lakini
Kichwa unampa tu mtu.
Aseme nacho.
Aishagire.
Akahangaike nacho.
Ni moja vichwa watapewa.
Tutawapa. Tutawapa. Kwa moyo.
Vichwa vipo, vichwa vipo.
Vipo.
Vya kutosha.
Nyago andaa kichwa. Kuna watu wanataka. Jamani, asanteni. Kweli kweli kuwapata, lakini kwa busara ya Simba Sports Club, kwa kuomba, kwa fedha, hatimaye wakakubali, wakawaachia vijana, na sasa vijana maisha yao yamebadilika, wamekuja ndani ya Simba Sports Club. Ni wachezaji ambao wamekuja kuongeza thamani kubwa mno ndani ya Simba Sports Club. Wana Simba waendelee tu kununua tiketi, watamuona Nangu kwenye Simba Day, watamuona Yakubu kwenye Simba Day, wataona vijana wao wakitakata Benjamin Mkapa.
Semaji kwenye
Semaje, watu hawajabahatika kuiona Simba, kwa mashabiki na Watanzania kwa ujumla. Simba inafananaje? Ingawa tu tupe picha kuelekea Simba Day, yani mtu ambaye kashakata tiketi anaenda kuona Simba namna gani?
Kwa yule ambaye kwanza hatokuja Benjamin Mkapa tarehe 10 kwenye Simba Day, huyo ni mtu ambaye amepata hasara yeye na maisha yake yote, kwa sababu anakosa kitu bora na kitu cha maana kweli kweli. Siwezi kukuelezea Simba hii inafananaje, lakini nataka tu uondoke na picha hii ya kwamba tuna timu ya kiwango cha hali ya juu mno. Tuna timu bora kweli kweli. Yaani mpaka inafikia mahali sisi tunatamani tubadilishane na Manchester United. Sisi twende EPL, yeye aje huku apambane na JKT Tanzania.
Kwamba kina Onana waje huko.
Ujue hiyo timu sio ya kawaida. Timu ya kiwango cha daraja la juu kweli kweli. Na mimi ni Nisimalize maneno. Wanasimba wanunue tiketi waje waione Simba yao, Simba ambayo imekamilika. Hapa nazungumzia Simba ya Yakubu Suleiman Tanzania 1, Simba ya Wilson Nangu, sio Wilson Uruma, Wilson Nangu. Hapa nazungumzia Simba ya Yusuf Kagoma, hapa nazungumzia Simba ya Elie Mpanzu. Sijamtaja Kante hapo, sijamtaja Jonathan Sowah. Sasa yani wewe mwenyewe tunapaswa kuogopa. Hii Simba ni ya kiwango cha kutisha vibaya mno. Watu waje waione Simba yao.
Msemaji, kwenye vitu ambavyo vinaenda mtandaoni sana ni jezi za kuskani, lakini mashabiki wamekuwa na maswali kadhaa. Kwanza ni kwamba kwa nini wakiskani zinakuja taarifa za Diadora na si taarifa za Simba? Lakini pia swali la pili lilikuja kwa baadhi ya mashabiki wanaoji why Diadora amekaa hapa kwenye jezi yenu. Unaweza ukatusaidia kwa niaba yao?
Hii ni jezi yetu. Kwa hiyo tunaweza kuamua Diadora tukamweka hata kwenye meno. Kwa hiyo wala usihofu. Tunapanga sisi Diadora akae wapi. Kuna siku tutambandika kwenye macho. Kwa hiyo wala tusio na shaka.
Na kuhusu kuskani
Sasa ndio anayetengeneza. Sasa nataka zije taarifa zani hapa za mapunda. Hapa inakuja taarifa ya Diadora. Ndio alotengeneza jezi.
Na kwenye mauzo hapo semaji,
Mauzo yanakimbiza vibaya mno. Watu wametajirika. Watu wametajirika.
nyekundu imekuwa adimu.
Ukimpa mwana Simba, ukiambia mwana Simba chagua nikupe kilogramu 1 ya dhahabu au nikupe jezi nyekundu ya Simba, anachagua jezi nyekundu ya Simba kwa sababu ya thamani iliyokuwa nayo hiyo jezi. Jezi imependwa vibaya mno. Jezi inavaliwa, yani imevaliwa kwa kweli jamani. Yani mpaka sijui nisemeje, sije nikamaliza maneno, lakini kusema kweli J Root anastahili.
Madam, habari?
Nzuri, mambo.
Safi, pole na hongera kwa majukumu.
Asante sana.
Tuambie, siku zinazidi kusogea kuelekea kwenye kilele cha siku ya Simba Day. Maandalizi mpaka hivi sasa yapoje? Kikosi cha Simba, wachezaji wote mara baada ya kurejea pre-season, lakini pia mwitikio wa mashabiki kwenye jezi, lakini pia ununuaji wa tiketi kuelekea kwenye tukio kubwa.
Maandalizi yanaendelea vizuri na bahati nzuri tumeona mwitikio umeanza kuanzia tulipoanza kuzindua jezi zetu. Tulikuwa na tukio ama shughuli ambayo ilifana sana, na hiyo imetupa sisi faraja kama uongozi kujua kwamba watu wanajua thamani ya brand yetu ya Simba Sports Club. Lakini vile vile wote kwa pamoja tumeona toka tumeanza kutangaza Simba Day tayari mwitikio umekuwa mkubwa, mauzo ya tiketi yanaenda vizuri, na vile vile tumekuwa tukipokea simu kutoka kwa watu wanaotoka mikoani wakiwa wanajiandaa kuja, na tutatoa ratiba rasmi ya matukio yetu yote kuelekea Simba Day. Na pia tutawapa taarifa ni lini tutawapokea wageni wetu kutoka Kenya, Gor Mahia ambao tutakuwa tunacheza nao siku ya Simba Day. Na kwa ujumla maandalizi yote yanaendelea vizuri, ikiwemo kikosi, masuala yote ya kiufundi yanaendelea kama ambavyo imepangwa ndani ya club.
CEO, tueleze, mmemaliza usajili kwa klabu ya Simba au bado? Tumeshuhudia leo hii mmetambulisha wachezaji wawili, Wilson Nangu kutoka JKT pamoja na Yakubu Suleiman.
Tukutane Simba Day, tutapata majibu yote.
Bado kwenye usajili Simba mnaendelea kushusha vyuma? Kwenye usajili, madam, gusia kidogo. Mashabiki wanataka kusikia neno.
Yajayo yanafurahisha. Jezi zetu sasa hivi ni za kuscan tu. Ukipata jezi yako original, cha kwanza unakiscan, lakini cha pili mwitikio umekuwa mkubwa sana. Na sasa hivi kuna mashindano, kuna challenge inaendelea sasa hivi ya nyeupe challenge, na mimi kama ambavyo mnaona nimepata nyeupe. Zamani nilikuwa navaa jezi 3XL, lakini sasa hivi navaa size medium. Kwa hiyo tunawashukuru sana partners wetu Jayrutty ambao ndo wazabuni wakuu na Diadora International Brand ambao wameweza kutuletea jezi ambazo zimekidhi viwango, lakini kukata kiu ya muda mrefu ya mashabiki wetu kuwa na kitu bora zaidi.
Madam, miaka 17 ya Bonanza la Simba, upekee na utofauti tutegemee kitu gani kwa msimu huu?
Upekee utakuwa mkubwa sana hasa tunapoelekea katika kusherehekea miaka 90 ya Simba kuwepo kutoka kuanzishwa kwake mwaka 1936. Kwa hiyo kwa huu mwaka wa 89 tumeandaa vitu vya kipekee. Ni vitu gani tumeviandaa? Msikose kuwepo siku ya Jumatano tarehe 10 mwezi wa 9, Benjamin Mkapa hapa Dar es Salaam.